Mtazamaji, viongozi wa makanisa humu nchini wameelezea wasiwasi yao kutokana na jinsi uwiano na utangamano ulivyodorora hadi kiwango cha kushtua miongoni mwa Wakenya. Mtazamaji, akizungumza mjini Naivasha katika hafla ya kufuzu kwa wafungwa ambao walisomea mafunzo ya Biblia wakiwa gerezani, mkuu wa chuo cha theolojia cha Presbyterian cha Afrika Mashariki, Kasisi Thegu Mutahi, alisema kwamba iwapo kanisa halitasimama wima kuomba, kuwashauri na kuwa mstari wa mbele katika kutafuta amani na utangamano, basi hali itakuwa ni ya kuogofya. Aidha, Thegu alishangazwa na jinsi kila mgombeaji anavyodai kuibiwa kura na mwenzake, na akaiomba Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC kujifunza kutokana na kura za mchujo ambazo zimekamilika ili kuepuka balaa katika uchaguzi mkuu ujao.
There is a very bad culture that is building up in this country, where everybody says they were rigged out, where everybody says my votes were stolen. Of course, there can be irregularities, but it cannot be in the scale that we are seeing in this country. After every nomination, each Dick and Harry is saying, my votes were stolen, I had won. We can't believe that all those people's votes were stolen. It's just a culture of refusing to accept defeat.
Knowledge is power. And now the power is here. Na ndio unaona saa hii idara ya magereza imechukua serious, iko na jukumu hiyo, imeleta masomo kwa wingi, kwa sababu ile enzi ilikuwa ya kupiga watu, ndio sasa warekebike,